Hola, Bwana apewe sifa. Kwa kumalizia mafundisho haya ambayo nimeyatajia jina kwamba ni mafundisho ya mashetani, ni aina ya mafundisho ambayo yapo mpaka sasa hivi. Nitakwenda kukusomea katika sehemu chache za Biblia ili tuone wanavyoyaongelea haya mafundisho, mafundisho ambayo ni mafundisho ya kiadui. Kwanza ni kuonyeshe kutoka kwenye Waefeso. Kwa hiyo tutaanzia kwenye Waefeso, Waefeso sura ya 2, ni kuonyeshe kwamba shetani yupo anawafundisha watu. Anawafundisha nini? Okay, Waefeso 2, nitaanzia mstari wa kwanza. Ni mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mkuu, kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi, ambao zamani zile sisi sote tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Kwa hiyo sasa hivi angalia hivi vitu ambavyo vinatokea. Yupo shetani anayewafundisha, anaitwa mfalme wa uweza wa anga, anatenda kazi katika wana wa kuasi, anawafundisha watu kumwasi Mungu, anawapa watu vision, optional vision, kwamba wao pia yeye pia ni Mungu. Biblia ilimuita, Bwana Yesu alimuita Mungu wa ulimwengu huu, alimuita mwanzishi, muasisi wa uongo, alimuita, ukisoma katika Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Yeye anapokuja anafundisha mambo ya kuiba, mambo ya kuchinja, mambo ya kuharibu. Kwa mtu yoyote ambaye ni mwizi, huyo ni mwanafunzi wa shetani. Mtu yoyote ambaye ni mharibifu, huyo ni mwanafunzi wa shetani, anafundishwa na shetani. Mtu yoyote mwenye kuasi, anasema hao wana wa kuasi wenye kuzifuata tamaa za mwili, miili yetu, tamaa za mwili, hao mwalimu wao mmoja yupo ambaye ni shetani. Shetani ndo anayewafundisha. Mungu hakufundishi tamaa za mwili, anakuondolea kabisa uhai wa dhambi katika mwili wako, anakuwekea roho ya Yesu Kristo, roho ya kuwa mwana wa Mungu, ili tena usiendelee katika utaratibu au kawaida au mazingira ya uharibifu na dhambi. Kwa hiyo yupo roho ulimwenguni humu sasa hivi ambaye kazi yake yeye ni kufundisha, anawafundisha watu uasi, wanamwasi Mungu. Ukiangalia makundi, hususan makundi ya vijana, yaani vijana wengi sana, sijui imekuwaje hii bwana. Vijana, yani karibu vijana wote wakifika umri fulani wanaita huo ni umri wa kukengeuka. Yani vijana wanakengeuka, wanakuwa vile wanavyotaka, yani wanaweuka kabisa, hawawi na utulivu, wanaenda mwelekeo ambao si wenyewe, wanatamani kufanya vitu ambavyo vinawaharibu. Utakuta wengine wanatumia madawa ya kulevya, wanaharibu miili yao na wanafurahia vile vitu wanavyovifanya. Nani anayewafundisha? Yuko roho anayewafundisha hayo mambo, anaitwa Roho mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Sisi hatuko hivi, sisi tuna roho wa Yesu Kristo. Ukifuatilia nilivyokuwa nikifundisha huko nyuma, kuna mahali nimesema tunayo nira ya Mungu, nira ya Yesu ambayo ni roho yake mwenyewe. Ile roho ya Yesu Kristo inatufundisha sisi kuwa wana, kuwa kama yeye alivyo. Nikufungulie sehemu nyingine sasa, maana naelekea kumaliza maliza. Tutasoma katika Timotheo. Huu ndio mstari ambao ningeweza kuanza nao na kuishia nao, lakini niliona ngoja nikupe kwanza picha nzuri kabisa uone mwenyewe, alafu nije Nimalizie hapa basi, ni Timotheo 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1 anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamira zao, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua kweli. Kwa kuna mafundisho ambayo yanawazuia watu fulani kuoa. Yaani ni amri kwamba watu fulani hawaruhusiwi kuoa. Kwa amri ya nani? Kwa amri ya yule anayewafundisha. Ameyatoa wapi hayo anayoyafundisha? Biblia inatuonyesha hapa, ameyatoa kwa Shetani. Mtume Paulo mwenyewe alifundisha watu wa nani? Waliojitoa, yani wao wenyewe ambao wameteuliwa kuwa matoashi, wabaki kuwa matoashi. Lakini hakukuwa na amri kwamba ni lazima watu wa namna fulani wawe matoashi. Haikuwepo hiyo amri, sio amri hiyo. Sasa hapa anasema ni maana yake sio kuwafundisha tu, ni kuwalazimisha. Ili uwe mtu wa namna fulani ni lazima uwe huna ndoa, huowi au huolewi. Ili uweze kumtumikia Mungu usioe, usiolewe. Na kitu kingine nasema kuna vyakula fulani havitakiwi kuliwa. Sasa hivi kuna madhehebu kabisa ambayo yenyewe yamespecialize kufundisha zuio la kula vyakula fulani. Kuna vyakula hautakiwi kula, wamespecialize kwenye vyakula. Mafundisho hayo, neno hapa linatuonyesha yametoka wapi? Ni mafundisho yanayotokana na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho yanayotoka moja kwa moja kwa Shetani. Shetani ndio anayefundisha haya mafundisho. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Sasa wewe uko wapi? Wewe mafundisho gani unalolipokea? Maana hilo fundisho unalolipokea litadetermine mwelekeo wa maisha yako. Utakuwa na ushindi kwenye maisha au hutakuwa na ushindi kwenye maisha, kwa kutegemeana na nini ambacho unafundishwa. Kile ambacho unafundishwa ndicho kitakachokuelekea kuelekeza upande mmoja au mwelekezo upande mwingine. Kwa hiyo mashetani mpaka sasa hivi yanafundisha watu, yanafundisha kwa kupitia njozi, ndoto na maono. Watu wanaona maono. Kuna mmoja aliwahi kuona maono, sijui alikuwa kakaa kama hivi, mimi nimekaa chini ya mti hapa, akaona maono hapo chini ya mti, akapewa yale maono, akapewa kuanzisha movement, ambayo movement hiyo ilikuwepo miaka mingi, ilidumu miaka mingi. Ilipofika miaka ya 80, huyo kiongozi wao akasema ameonyeshwa kwamba mwisho wa dunia ni tarehe fulani, kwa watu wajiandae. Ilipofika ile tarehe akabadilisha, akasema Mungu amebadilisha, sasa itakuwa tarehe nyingine. Ilipofika hiyo tarehe nayo akabadilisha, akaandika kabisa kitabu, anasema sababu kadhaa, sababu 88 zinazosababisha mwaka 1988 uwe mwisho wa dunia. Haikuwa mwisho wa dunia. Sababu 89 mwaka 1989, akaandika kitabu kingine na watu wakakinunua. Watu wanapenda kudanganya, watu wako vulnerable, wako wana propensity ya kudanganya. Kwa hiyo kuna movement kabisa ambazo zenyewe zimetokana na mtu aliona picha, aliona mwanga, aliona maono, eti hayo maono ndo akapewa na fundisho ambalo lina madhehebu kadhaa. Madhehebu hayo pengine na mengine yana Biblia zao kabisa, Biblia tofauti kabisa na Biblia ninayokusomea hapa yenye vitabu 66. Wanasema hayo ndio walioongozwa wao baada ya kiongozi wao kuona, kupokea yale mafundisho. Ni mafundisho ya roho zidanganyazo, ni mafundisho ya mashetani. Katika ulimwengu wetu huu, mimi nimekutana na wengi ambao wameanguka kwenye hayo mafundisho, na inatisha sana. Imenitisha kwa sababu walioanguka kwenye hayo mafundisho Ni watu ambao hapo kwanza walikuwa wamesimama kweli kweli, yaani walikuwa ni watu waliosimama kabisa, wamesimama kabisa na Mungu, wanafanya kitu ambacho Mungu kinafurahisha, kinafurahisha moyo wa Mungu. Lakini baadaye mmoja alikuwa mwanafunzi wangu, nimwelezee huyo tu, mwanafunzi wangu huyo, baada ya kumuongoza na kumfundisha kwa muda fulani, akaanza kupokea maono, akaanza kuwa na supernatural powers, akaanza kuwa akiombea watoto wake wanapona, na alikuwa hapeleki watoto hospitali. Baadaye akaanza kusikia maelekezo kutoka kwenye hizo roho, kutoka kwa shetani. Yeye alikuwa anasema anasikia kutoka kwa Mungu, anasema Bwana ameniambia niondoke nyumbani kwangu, niachane na mume wangu, niache watoto. Nikamwambia vipi? Baadaye akaanza kuniambia Bwana ameniambia niache kazi. Kwa nini? Kwa sababu hizi hela hizi ambazo nazipokea kule kwenye mshahara ni chafu. Nikamwambia hela hazina uchafu, watu waliozipata zile hela ndio wenye uchafu. Wewe ukisema unataka upate hela safi tu, hazipo, kwa sababu hela by the way ni mfumo tu wa kidunia humu. Hakuna namna hela itakuwa safi kwa sema hii hela ni safi nitaitumia na itaendelea kuwa safi. Huwezi kujua imepitia wapi, zinapita mabaa, zinapita huko kwenye maeneo machafu kabisa, lakini hela ile sio chafu. Wapi, hakunisikia, akaacha kazi, akaendelea, akaacha, akaondoka nyumbani. Of course nyumbani anaondoka, anarudi, yani anaondoka kwenye bangalu lake, anaenda kupanga huko kidogo. Baada ya muda mambo yakiwa njaa ikizidi, anarudi nyumbani, anapewa hela. Akipata hela, bwana anamwambia ondoka, ondoka, huyu mume wako hajaokoka, mpaka aokoke ndio wewe utakuwa huru. Anaondoka, anaenda huko, anakaa, njaa ikizidi, anarudi. Na mume wake ni mtu mzuri kweli, anampenda, hambagui, hata pamoja na hivyo vituko hambagui. Lakini na wako wengi zaidi ya huyo, yaani wengi kweli kweli. Kuna mwingine nilimsikia yeye anasema makanisa yanatakiwa yajengwe kuelekea upande wa fulani, upande wa magharibi, sijui upande gani, sijui kuelekea Yerusalemu. Sasa kanisa hapa Tanzania utakalolijenga kuelekea Yerusalemu, sijui kuelekea Yerusalemu ni wapi kwa hapa Tanzania? Na kuna kalenda anayo kabisa, kalenda ambayo ni tofauti kabisa na kalenda tunazozitumia kidunia. Na kuna mambo mengi ya ajabu kwa sababu ya miroho ambayo iko na huyo mtu. Ni ile miroho ndo inamfundisha, ni roho zidanganyazo, ni roho, ni ibilisi mwenyewe anawashawishi watu. Anaweza kuja kwa katika ndoto kama hivyo, kama huyo mwanafunzi wangu alivyokubali, anakuja katika ndoto, anamlazimisha. Lakini nikwambie hapa, pamoja na ugumu kwamba wewe umejifunza sana neno la Mungu na Roho Mtakatifu, pamoja na tuseme labda uwepesi wa ibilisi kuja kukuvamia na kukushawishi, lakini kuna kimoja hawezi kukipata. Ibilisi ni mwongo, lazima kuna uongo ndani yake, utauona. Ni fursa kwa wewe kugeuka. Alinishawishi na mimi nilipofuatilia mafundisho ya yule ndugu ambaye alikuwa anaona duniani na mbinguni, ilikuwa ni mtego pale. Ningeendelea kumfuatilia yule, I say ningekuwa kituko sana duniani. Hakuna faida yoyote kwa mtu ambaye anafuata mafundisho ya mashetani. Yapo mengi. Biblia inasema huu ni wakati wa kuwa makini. Anasema hapa ndipo ilipo nini ya watakatifu, ndipo ilipo akili ya watakatifu. Tutafanya nini sasa? Yapo haya mafundisho, yaani tofauti ya mafundisho haya na mafundisho ya Mungu wakati mwingine ni ndogo sana. Hawa watu pia wanafanya ishara, miujiza na matendo makuu, wanafanya mazingaombwe, wanaponya. Lakini Bwana Yesu mwenyewe alisema sio wote wanaoniita Bwana Bwana wataingia, sio wote ni wa kwake.
Watakuja watakaosema tulihubiri kwa jina lako, tuliponya, tulifukuza pepo, lakini yeye anasema sikuwajua nyinyi, kwa sababu basis ya mafundisho yao ilikuwa ni shetani. Kwa hiyo usiangalie miujiza kama mwelekeo wa kukuelekeza kwamba hili ni fundisho sahihi au la. We msikilize Roho Mtakatifu. Nina mengi ya kusema, lakini niachie hapa, nikuachie nafasi we mwenyewe ujifunze kwa kupitia Roho Mtakatifu atakapokufundisha. Kama utakuwa na maswali utaniuliza ninapokuwa na post hizi video. Mungu akubariki sana.